Leo tuende kujifunza faida 10 za kiafya zinazotokana na ulaji wa kitunguu. Kitunguu kina faida nyingi sana. Leo tuangalie faida 10 ambazo unaweza kuzipata kama wewe ni mlaji wa mara kwa mara wa kitunguu, na faida hizo utazipata ukiwa unakula kitunguu kikiwa kibichi, inamaanisha kikiwa hakijapikwa. Faida ya kwanza, kitunguu kina antioxidants nyingi. Antioxidants zinaweza kuzuia uharibifu wa seli kutokana na kuwa na uwezo wa kukabiliana na free radical molecules au molekuli kali huru. Molekuli hizi huzaliwa wakati mwili unapokuwa exposed au ukiwa umepigwa na mionzi mikali au mtu anapovuta moshi wa tumbaku. Faida ya pili, husaidia mwili kubalance kiasi cha sukari katika damu, na hii ni muhimu sana kwa watu wenye tatizo la kisukari. Faida ya tatu, kitunguu kina flavonoids ambayo hufanya kazi ya kubalance kiwango cha sukari katika damu. Tatu, husaidia katika mmeng'enyo au umeng'enyaji wa chakula. Kitunguu kina kambalishe ambacho kinafanya kazi ya kusaidia katika mchakato mzima wa umeng'enyaji wa chakula. Nne, kina madini mengi sana. Madini hayo yana lehemu kidogo au cholesterol kidogo na ina virutubisho vingi sana. Ina virutubisho kama potassium ambayo huongeza nishati na metabolism. Ina manganese ambayo huboresha afya ya mifupa na huzuia damu kuganda. Faida tano, huzuia uvimbe na kuziba kwa mishipa muhimu. Antioxidant inayoitwa quercetin inafanya kazi hiyo pamoja na kuimarisha upumuaji na kutibu maradhi ya nyongo. Faida ya tano, hukinga mwili dhidi ya baadhi ya saratani, saratani ya utumbo, koo na ovari kwa wanawake. Faida ya saba, hupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa Alzheimer. Ugonjwa wa Alzheimer ni ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu na kufanya mtu ashindwe kuendelea na maongezi vizuri kutokana na kusahau kwa haraka sana. Quercetin iliyopo katika vitunguu husaidia kupunguza hatari ya mtu kupata ugonjwa huu wa Alzheimer. Faida ya tisa, vitunguu ni chanzo kikubwa cha vitamin C. Vitamin C huwezesha mwili kufanya kazi vizuri na husaidia mishipa ya damu kufanya kazi vizuri, na ile iliyozipo basi kuwezesha kuzibuliwa. Huboresha pia mfumo wa kinga na kujenga cartilage. Cartilage ni tishu imara na flexible ambayo hulinda joints na mifupa. Faida ya tisa, huboresha afya ya mifupa. Ulaji wa vitunguu huimarisha afya ya mifupa na kupunguza hatari ya kuvunjika kwa mifupa kwa watu wenye umri miaka 50 na kuendelea. Faida ya 10, lakini sio ya mwisho kwa umuhimu, hupambana na maradhi yasababishwayo na bakteria. Allicin iliyopo katika vitunguu husaidia utumbo kupambana na bakteria hatari. Ni vyema ili kupata faida zote hizi ule kitunguu kikiwa kibichi, na maanisha kikiwa kijapikwa, hapo utapata matokeo yote bora. Kama naamini umependa video hii, basi bonyeza kitufe cha like, na unapenda mwingine ajifunze, bonyeza kitufe cha share, ushare link ya video hii na mtu mwingine ili aweze kujifunza. Una swali, maoni, ushauri, tuandikie kwenye comment au tutumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Subscribe ili usipitwe na kila video tunaenda kuweka katika channel yetu. Mimi hapa ni mzalishaji wako MCFR, pamoja sana.